Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na mwanadada Faima Fahyvanny. Faima bwana bado anazidi kumpelekea moto Rayvanny, na hapa bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram, Faima kupitia Insta story amezidi kuandika jumbe mbalimbali, na mimi nikasema si mbaya, tahakikisha zote na kusogezea, ambapo hii ujumbe wake wa kwanza ambao ameuposti unasema: wenye bwana yenu mwambieni mwanume wenu asinitumie meseji, mimi nitamchakaza. Please mwambieni bwana yenu asinitumie meseji. Huo ni ujumbe wake wa kwanza. Anasema wenye bwana yenu mwambieni mwanume wenu asinitumie meseji, mimi nitamchakaza. Please mwambieni bwana yenu asinitumie meseji. Faima hataki mchezo, hataki kucheka na wowote. Ujumbe wake wa kwanza. Ujumbe wake wa pili anasema unajaribu kutafuta mzani kwangu, koma wewe. Unajaribu kutafuta mzani kwangu, koma wewe. Umekaa uko bize kunitafutia sababu, unataka tuwe na mzani sawa. Wewe una matendo hadi shetani anakuogopa. Nikisema niyaweke matendo yako hapa, dunia itakushangaa. Hakuna mtu anaweza kukusogelea, maana wewe sio mtu, wewe sio binadamu wa kawaida. Hebu naomba uniache, usinitafute, kwani lazima kuwa na mimi? Si utafute wengine, achana na mimi, maana vita yangu hutoiweza. Ushukuru tu na kupa kaheshima kadogo na kuhifadhi kwa sababu ya hiki kiumbe. Basi bila hivyo wewe ungejuta, bila hivyo wewe ungejuta. Hizo ni jumbe tatu ambazo Faima bwana leo kaweza kuamka nazo. Anamwambia Rayvanny kwamba afanye mambo yake, asimtafute tafute, afanye mambo yake, asimtafute tafute. Mambo ni mazito sana haya. Namwambia unatafuta mzani kwangu, unatafuta mzani kwangu, wewe ni mnyama sio mtu. Faima na Rayvanny. Faima na Rayvanny. Watu bwana hawakutarajiaga kama hawa watu bwana watafikia huku kutupiana haya maneno, kutupiana haya maneno na vitu kama hivyo. Na baada ya kuwa ameandika hivyo, wadaku bwana wamekuja na kuchukua. Naona maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake kwa hiki ambacho amekiandika Faima Fahyvanny. Watu wanamlaumu Rayvanny, wengine wanamlaumu Faima kwamba kwa nini alimrudia Rayvanny mara ya kwanza, ex harudiwi.